Mapinduzi mkoani Mtwara kimesema kipo bega kwa bega katika kuhakikisha mgombea urais kupitia chama hicho Dr. John Pombe Magufuli anapeperusha vyema bendera ya chama hicho, huku mkoa huo ukijipanga kuongoza ushindi huo wakishindwa ifikapo Oktoba 10 mwaka huu. John Kasembe anaarifu zaidi.
Katika hafla fupi iliyofanyika ofisi za CCM mkoani Mtwara, ambapo mgombea urais John Pombe Magufuli alipata fursa ya kusalimiana na baadhi ya wanachama mkoani humo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Mohamed Sinani akimkaribisha kuongea na baadhi ya wanachama hao, amesema kwa sasa chama chake kimeondokana na makundi yaliyopo wakati wa kampeni za ubunge na madiwani, hivyo kimejipanga kuhakikisha chama kinajinyakulia ushindi ukiwemo wa urahisi.
Tumekubaliana kuondoa tofauti, kuondoa mifarakano ili Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu kiinuke kidedea kuliko mikoa mingine. Sisi ni wana CCM halisi, hatukuingia humu kwa maslahi binafsi, tumeingia kwa maslahi ya chama chetu, chama chenye heshima katika nchi hii na nchi za nje.
Akiongea na wanachama hao, mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Magufuli amesema kupitia dhamana anayotarajia kuipata atahakikisha anaitumikia taifa bila kusahau maendeleo ya mkoa wa Mtwara.
Katika umoja wetu, ndugu zangu, nataka kuhakikishia ushindi wa mwaka huu wala si wa kimbunga, nafikiri ni wa tsunami. Ninawapenda Watanzania wote. Ninapitia Chama cha Mapinduzi kwa sababu kitakuwa na ilani nzuri, kina sera nzuri, lakini nikishachaguliwa nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote.
Tingatinga la Mtwara, jembe la Mtwara ndio murji kweli. Mheshimiwa Magufuli, na kuhakikishia mtafanya kazi ya kufa na kupona, kushirikiana na mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya wilaya, kuhakikisha kwamba katika Tanzania yetu sehemu utakayopata kura nyingi ni Mtwara.
Sisi tunakuhakikishia hakuna kitakachofanywa chochote na chama chochote. Ndio maana wanaokimbia wanakimbia na watakimbia na mpaka vyama vife bila vingine.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.